Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia habari ya kuamkiana. Mwenyezi Mungu katuhusu sisi Waislamu kwa neema ya kuamkiana. Ukiona leo watu wa nje waliokuwa sio Waislamu sana, yani uchache sana wao kuamkiana, lakini sisi Waislamu kila tukionana tunaamkiana na tunaamkiana kwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hasa vijana wetu hawafahamu maana ya kuamkiana na dharura ya kuamkiana, na utaona wanaamkiana kwa maneno yaliokuwa sio tuliofunzwa na Mwenyezi Mungu. Kama atakwambia bwana good morning, au atakwambia hi, au atakwambia poa mshikaji, yani maneno hayo sio tuliofunzwa na Mwenyezi Mungu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alafu imekuwa hadi sasa hivi ukiona watu wawili wamesimama pamoja, mmoja na mtu atakuja kwenda kuamkia, atamwamkia yule aliokuwa anajuana naye tu, na yule mtu wa pili aliokuwa hamjui hamwamkii. Lakini Kiislamu inavyotakiwa ni uamkie watu waliokuwa wanajua na watu waliokuwa hawajui pia. Na mara nyingi ukiingia wewe, tuseme unaingia dukani, unaingia ofisini, ni uzuri wewe ndio utangulize na useme assalamu alaikum, kwa sababu mara nyingi ukiingia pahali na watu wamekaa, kama wewe hujasema assalamu alaikum, watu wanaweza kufikiria vibaya ukasema huyu mtu anajiona. Kwa hiyo kwa nini wewe unataka watu wakufikirie vibaya? Kwa hiyo wewe lazima utangulize ile khairi, na wewe ndio uwe asabaqina fil khair. Manake sisi ndio sisi tuko mbele, tunaongoza katika ile khair. Wewe usingoje yani ajir mwenzio akutangulie. Daima wewe una tamaa kama Muislamu, wewe una tamaa kama mimi nataka mimi nitangulize ile ajir, mimi ndo nianze ile ajir. Na ikawa katika mambo ya kuamkia ni muhimu sana, ni dharura. Ukimwamkia mtu hasa mtu mzima, umwamkie kwa mikono miwili, na ikawa unaamkia watu wa kawaida, usiwaamkie kwa vidole vyako. Unakuta mtu anakuamkia anakupa vidole tu. La, ukimwamkia mwamkia mtu sawa na mtizame machoni, usiamkie mtu na unatizama upande mwingine. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.